Yo. We are the street. We are the street. Yo. We are the street. StreetSkulPodcast. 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 We are the street, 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 street. Podcast. We are the street, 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 Podcast. We are the street, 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 street. Podcast. We are the street, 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 street. Podcast. We are the StreetSkulPodcast.
Yo, yo, wagwan, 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 my good people. My name is Kesha. Ay, kweli nashindanga nikisema. Nyinyi si mnanijua nyinyi. Mimi ndo huyu hapa. Episode zinanichanganya. Tuko na nyingi, zaangalia. Another episode, another good episode. Nyi watu mnapenda kusikia vitu zingine. Leo tutasikia venye the past episode tulicombine na episode ya Tropical, na tukaongea tena story ingine, and then sahi tena leo sasa hatuongei about ati specific nini ati nini nini, sasa tunaongea age fulani, ukifika age fulani unasemaje? Si nyinyi mnajua, sasa tutajua kutoka hapo. And always sikwangi peke yangu, unajua ni lazima kuwe na mgeni kwa hii shule. Si mnajua hii shule ni gani? The StreetSkulPodcast. Na leo sijui ni mwalimu ama ni student kama mimi. Unajua hii shule leo tuna learn mbaya. Tuko hapa ku learn. Unaweza ongea na watu, jiintroduce. Mimi sitaki kusema kitu.
Okay. No, mimi ni student.
Wewe ni you're not a teacher.
Yeah. Mm-mm. We're all students of life.
Yeah, but sasa unajua ukikuja hapo unakuwa guest teacher.
Wacha tuone. Yeah, hi, my people. My name is Cecilia, and I am a marketing professional, but mimi pia ni content creator kidogo kidogo. I hope you will link my socials here.
Check hapo kwa description.
Yeah, it's called Building with Cecilia. Ukienda huko utaona everything that I'm talking about, but specifically today we are talking about something very interesting and something very close to my heart. And I'm hoping in conversation, all of us will get away with something.
Something close to your heart.
Yeah.
Ni kitu gani you're close to your heart?
So something close to my heart is dating and intimacy as a woman beyond 30 years old.
At 30. Beyond 30 years.
Yeah.
Hey. Niliambia mimi ningeenda hapa nasoma. Niko shule. So umewambia, umesema una do marketing.
Yeah, professionally.
Okay. So any maybe mention anywhere you're working?
No, I am working for myself. What I do is I do marketing and social media and content strategy for different clients, which I'm not going to mention here. But going forward, in the near future, God willing, I am going to now work for my own brand. That's what I am heading towards.
So now you're not working on your own brand.
I am working.
You're working for others.
I'm working for others. I mean, to make the money. My own brand has not started paying me yet.
Paying, So you're chasing the bag.
Yeah. Lazima. Lazima, unless nipate mtu atanieka. Nataka kuwekwa.
Watu wengi town, watu wengi town. Wewe ndio hujasema. Tangaza hapa sasa, tangazo, tangazo.
Yeah, natafuta mtu wa kuniweka and then I will not work again.
Amechoka kukua kibanda kwa hii soko.
Yeah.
Ameamua out of stock hadi nauza hadi navunja hadi kibanda, mnichukue sasa.
Correct.
Okay, so as umesema marketing strategist.
Yeah.
Strategy gani una digital?
Digital marketing mostly.
So una edit, unajua ukisema hivyo kuna someone is ana think like okay, maybe she does go to places, maybe client place, una shoot a video, una market, maybe client anakutumia video, maybe you're making posters for the clients, maybe you're running their social media, wanataka uposti kitu na caption fulani at the time fulani. So ni wapi Kuna watu wako confused kama mimi.
All right. Now, as a digital marketing strategy, I am quite diverse, but kuna sometimes you need to like specialize. So in terms of specialization, although I do all, I have a knack for like a 360 digital marketing, starting from SEO, of course, social media marketing, content marketing, AI. Right now there is AI marketing as well, right?
AI,
So, but where my heart is kabisa kabisa ni content marketing.
Content,
Because I mean, sahi in the digital world, content is almost everything. Because people are constantly consuming content.
Content, yeah.
Wakiwa wanaelekea kazini, they are consuming content, because hata ukiingia kwa mat, for instance, say 90% of the people are on their phones and Yeah, TikTok, Instagram, Correct, right?
Content, yeah. TikTok. Ama Reels, IG.
So that's where I like hiyo ndio na focus sana nayo mostly. That's what I like, that's the passion. But as far as money is concerned, because we all need to make money, then I can do a copywriting, like copywriting in hata for websites. I've done copywriting for websites. Also hizo ma captions pia ni copywriting. I have done hata ku create your content yenyewe. I do for clients before, yani, I mean, before we do the content creation itself, there's a strategy, a whole strategy behind it, based on the goals of the business.
The business.
Yeah, business goals. So huwezi fanya create content for the sake of creating content. We need to know what are we working towards. Yeah. And then, I mean, mambo ni mengi. Yo, mambo ni mengi kwa hii industry.
Kuna ndo naona nataka tu hii ni street school podcast.
All right.
So unaona vile mimi nimenyamaza nasikiza.
Ehe.
Kuna mtu mwingine pia kuwa anajua. So si feel kama huku unakatwa.
Okay.
Make them understand.
All right. So now, after we have strategized, because my work is not to understand what do you want to achieve with all these things you want me to do for you. What do you want to achieve at the end of the day? Some people want to generate leads. Some people, at the end of the day, you want to make money from your business, but there's also a blueprint to get there. Yeah. You can want to just create awareness. Maybe you are launching a new product.
Product.
You want to test that product within the market. Yeah. So now you want people to know about it. People cannot buy something they don't know about.
They don't know, yeah.
There's a type of content that you should create for just creating awareness. You're not telling people buy, buy, buy.
Buy.
Yeah. We could create two awareness, telling people the benefits, what we have, the benefits of whatever product you have. And the second thing is maybe you want to generate leads. That's attracting interest now. They're not ready to buy, but they're asking questions.
Questions.
There's a content to create to make people more interested. If they buy, well and good. But in this case, there's a CTA, CTA inaitwa call to action, where you're asking people maybe to just click a link or maybe to just comment with their questions, whatever they have. So there's just a type of content we want people to engage. Ni sawa? And then there's also now sales. You want to generate sales at the end of the day. Now there's content for that as well. So me, ndio ni understand hizi vitu zote, hizi maswali lazima zijibiwe. Also, I need to understand the authenticity of your product because or service, because I don't want to be involved in, say for instance, unauza vitu fake and you want me to market for you fake things.
Market, yeah. But sana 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 kuwa na kuweka mbele, sana kulipa. So ngoja, we as long as umelipwa and bora uko mbele.
Yeah. It's a good point. But again, mi pia nataka protect my credibility.
Oh.
Right? Because you don't want to put your brand on the line for a few thousands. Because the moment ushaharibu reputation yako, like tuseme hiyo 20K yenye utalipwa you will not, haita kusaidia in the long run.
Yako.
Unaangalia hii ni game ya unaangalia 1 year from now, 2 years from now. So if at all you're working with people who are selling maybe fake skincare zenye zinaharibu, ama tuseme hizi vitu you're telling people these products will not bleach your skin. Unajua very well that product will bleach their skin if they buy. You just want to make sales, sales, sales. And you want me to To help you market that thing that is going to inaenda kuharibu watu their skin and all that. I don't want to do that. No, that's unethical. Hata kama unalipwa. In fact, if at all kama ni pesa basi we can do everything and anything for money basi. Yeah, kuna boundaries you don't want to cross as a professional.
But hii terms wanasema lazima tu survive.
Yeah, but utasurvive sahi, but utasurvive sahi.
Mchezo inaitwa mchezo wa town.
No, utasurvive sahi.
Wanasemanga bidii, Mungu na kaukora kidogo. Si mimi nilisema, I'm just a messenger.
Oh.
Don't shoot the messenger.
Yo, for now, utasurvive.
Ako kaukora kidogo utaki.
Kokora pia hiyo ni inategemea pia. There are dynamics ni tofauti mingi.
Juu sasa umeka Mungu mbele. Bidii nayo ukaweka mpaka ukapata penye umefika. Kaukora sasa kana spice, sasa unapata hiyo mukuchu vizuri venye hata kushinda venye ulikuwa unapata.
Wacha nikwambie, if at all you have something, anything, ukiwa na authentic something, hiyo ukora hata utahitaji.
Wallahi.
Ah, if at all you're doing, you know very well you're very authentic in what you're doing. Then kama unaona unahitaji ukora, then it means there's something wrong with what you're providing, your services, ama you don't believe in what you are selling basi.
Wrong.
Kama unaona ni ukora kidogo. Ama what do you think?
Yeah, ukweli. Hata mkurugenzi alisema kwa ukora kadogo ndo kanaharibingi kila kitu.
Yeah, umebuild brand, for instance, umebuild for years, for years, and then yeah, alafu unaweza pata hata the benefit yenye utapata hata is nothing compared to yani whatever it is you're putting on the line.
Ako ka ukora. True.
Unaput a whole brand on the line for what? Really? Those are the very important questions that you need to ask yourself before you do something. Ukora si mbaya, but pia inategemea pia ni levels. Kuna levels to this thing.
Levels ya ukora.
Yeah, kuna levels. They don't just lie to people for the sake of money. Itakucost.
So kuna mse amelearn kama mimi. Mimi nimelearn hapo. Kwa ukora hapana. Nikienda kufanya ku brand influence lazima nijue why, end goals. Kwa hivyo sikuenda tu niambiwe shika hii.
Yeah, and you move with it. You bora upate pesa yako.
So I need to go deeper nijue kampuni ina deal na nini.
Yeah, that way you can also, in fact sasa hapo hivyo ndio utakuwa creative.
Kama brand ni legit.
Alafu creativity yako sasa inakujia hapo. Yeah, wamekwambia this is what we want to achieve, this is our target audience, this is how we want them to feel about our brand. Yeah, they need to answer those questions to you. Eh? Sasa mtu anataka kukuuzia, unataka uwauzie maybe soap for instance. Alafu unajua how many people out there are selling soap. How is your soap any special or any different from the other?
Special, apart from others, yeah.
Yeah. And that's why you need to ask your client, yeah? How do you want people to feel when they use your product or your brand?
Your product, yeah.
Because that will drive the messaging that you want to put out there. And that's what will separate you from the competitors out there. Otherwise, everybody will just claim the same thing because after all, soap is soap.
Ni soap, yeah. Sawa, tumelearn. Hii ni deeper than deep. Okay, so let's move now to the main topic. Tulikuwa tumesema dating, intimacy beyond 30.
Dating, intimacy. Yeah.
Okay, so tuanze na wapi? Dating kwanza. Ndio introduce vitu zingine. So dating at 30.
What about it?
Yeah.
Uh-huh.
Najua sasa wewe ndo mwalimu.
Dating at 30. Dating at 30 is very hard.
Why?
Ni ngumu sana. As a woman, I will talk on behalf of women kabisa, because I don't know what it's like to be a man. I can't talk on behalf of men. Wewe ndo utaongea on behalf of men. But on my end, I will just speak on behalf of women.
Nitaleta amana ongee hiyo.
Yeah, so dating as a woman beyond 30 years old, it is very, very hard. Because at this point now, umeanza kukuwa very intentional. Umeanza kukuwa very intentional ile yenye hutaki mchezo. But Huko soko haitaki kujua kama unataka mchezo ama hutaki mchezo. Like
Soko iko na mchezo, iko na kila mtu.
Exactly. Soko haitaki, haijali kama wewe now you are now serious with life. No. Character development ni ile ile.
Kweli kuna kadhaa umepigwa ni?
Ha!
Unakaa uko intentional sana. Hey.
Well, I can say there's a difference between dating now that I'm beyond 30 years old and when I was in my 20s. Alafu, me, I think when I was dating in my 20s or when I was considering dating in my 20s, mi sikuwa nafikiria the long term game. Ni ile tu, okay, I like this guy, he likes me. See, we just move on, like we just go with the flow. Eh? Plus, you feel like you're not even thinking about something like marriage, of which say I think I should have.
At your 20s.
I should have thought about it. I should have.
At your 20s.
Yeah, 22, 23.
Aya, unafaa kuwa wasichana wanafaa kuwa
They should.
wamesha ingia kwa kina ndoa.
Ehe.
Kwa kina ndoa nasikia wewe ni kuagwa.
Wacha nikwambie, kwa kina ndoa afadhali uingie mapema ndio pia utoke mapema ndio upate chances za kupata mwingine mapema.
Ah, tena utoke.
I mean, watu wanatoka kwa kina ndoa, everyone is complaining.
Why?
I don't know, me, I'm not kwa kina ndoa. I don't know, everyone.
Bedhe nitatafuta mtu amekuwa kwa kina ndoa atuambie pia.
Yeah, everyone is complaining. Kila mtu.
Kwa kina ndoa ni kumoto.
Yeah, wanatokea pa status hapa wanatusumbua. Eh?
Inaonekana wameteswa mbaya.
Wanateseka.
So at your 22. So umesema.
Yeah, ukiwa 22, 23, I think you should start, I mean, unafaa kudate with intention just as the 30-year-olds out there do. You should have the, like, unafaa kufikiria, you just don't get involved with anyone to pass time. I think you should just start being intentional from the word go. Okay, it's a risk. Dating is a risk for everyone. Hata kama uko 20s ama uko 30s ama hata 40s. It is a risk. You can have the best intentions in the world. But like I said, the world does not care if you have the best intentions. Una get? Yeah. So ukipata wewe ni mtoto mzuri sana. You are there like umejikeep. Umejikeep vizuri. But someone maybe the other person maybe hajali. Yeah. If at all they are not serious about you, they will not be serious about you no matter how good you are.
You are, yeah.
Right? Right?
Yeah.
And it's worse when you're in your 30s. In your 20s, you have the luxury of time to move on and move on and move on to the next, to the next, to the next. Ni ile tu pia practice some emotional intelligence. Na ukuwe na boundaries pia. Yeah, because at the end of the day, you don't want to kiss 1,000 frogs just to find a prince. Ukiwa na bahati unaweza kupata prince wako the very first time. It's a risk. Sasa kuna watu wako na bahati, kuna watu hawana bahati. I mean,
Siku hizi tunaziita nyota. Kuna watu hawana nyota.
Nyota ya mapenzi. Nyota ya mapenzi.
Nyota imewatoka.
Yeah, and yeah, in your 30s, it is, I mean, it's hard. It is very hard. Because like I said, you want to, when you find someone like this, this is someone you're thinking about settling with. You don't have the time to waste. Ama ku test waters. You don't have that time. Kwa sababu sisi as women we have the biological clock also. Unaangalia how many years nimebaki na miaka ngapi. First of all, so ukisha hit 30, you're only 5 years to not being a youth again. You're not considered a youth. Sasa ukiregister kitu ukifika 35, so uko na 30, uko na 5 years only.
Ukifika 30. So anasema 35. Oh.
Ukisha hit 30, usikue, you are no longer a youth, you are no longer a kid. Wewe ni mumama. In fact, sasa na wewe ndo utaanza sasa kutafuta sasa masharp boys, uwape do. Na sasa labda hata by the time you are hitting 35.
Ongoja. Sharp boy anapewa doa ama sharp boy? Hebu
Ah, okay. Sharp boy. Si sharp boy pia anapatiwa do, kwani sharp boy, unless mimi si understand what sharp boy means.
ngoja.
Sharp boy si yule mtu mwenye anapata do in different Ujanja's ways. And one of them ni kupata mumamas.
Ah, oh yeah.
Hiyo pia ni sharp boy.
Ai, so nikienda niseme mimi ni sharp boy, unaona mimi na niko na Ben 10.
Si ndio? Si Ben 10 ni masharp boy.
Ai, ni mbaya.
Sasa by the time you're 35, sasa wewe hakuna kuspoiliwa.
Eh. Na venye huko nje tunaambiana yani uko sharp.
Ukishafika 35 as a woman hakuna kuspoiliwa tena, hakuna kupatiwa madoo huku nje.
Mbona?
Sasa wewe ndo unapeana, wewe ndo una expect kupeana sasa.
Ai, mbona usipewe?
Si age. Age ime catch up.
Hata ukiwa
And remember, you are competing with 22 and 23 year olds. What are your chances?
sa I have chances, not chances. I have chances cause mwenye ananikatia si anataka kuwa na mimi.
Tena kukatia because unapata wewe ni type ya
Unless I want to date a young person.
a younger person. Okay,
Umecheki. But if I'm looking for a serious thing, someone to settle with, then mtu anafaa kuwa anani spoil. Like I'm talking like for women. Una get?
Remember, you are 35 years old. Yeah, relax. You are 35 years old. Mtu mwenye anakukatia probably should be older than you.
40 maybe.
And that's like 40.
Yeah.
40, because first of all ni ngumu kumpata juu 40 year olds, they are really married out there with 15 year old kids.
15 years?
15 year old kids.
Mtu ako 40 na Maria 15 years.
And no, akona mtoto wa 15 years.
Or 15 years. Ah, but kuna wengine wana settle sasa at 40. For real wanaanza family at 40.
Sikatai, but chances ni kidogo sana. Angalia statistics.
Nowadays na hiyo uchumi wase wana settle at 40. Ndio msee anaanza kujua sasa naweza peana ball, una get, na naweza somesha. Cause at my 20s nilispend. Nilikuwa ule kijana klabu rave bloody fucking, hata ukiniambia sasa unashinda wewe, we only live once, uko YOLO mbaya, inafika 30 na reality na kupiga, una get?
Ina hit, that's true.
Like oh, okay. So nafaa kutoka kwa hii hao ya mother, nafaa kukua kama maybe kwa kwenyu. Maybe at your 30s ndo umemaliza, maybe mzazi amekusomesha mpaka sasa kampo hadi ile level alikuwa anataka, amekuwa cut, umeget? Amekuandikisha job mahali maybe, alafu sasa amekuachilia, umeget? So unaanza kuona things.
Hiyo ni 30 kama 30 ngapi?
Nasema sasa ndo umeingia 30 sasa, unaona sasa umeanza kuhit na reality. Sasa umetoka 20s umefika 30. So on your 30s sasa ndo umeanza kusettle. Sasa ndo unaanza kupiga hesabu, okay, so kuna kusave, oh, so nazeeka, so nikienda job kuna wase wako 35, kumbe wako na do, oh, kuna mse ako 32 kama mimi hakucheza pia. So unaona reality inaanza kukupiga, so unaanza kukuwa serious, na pia kuna maturity fulani inafikanga ukifika 30, kuna upuzi zingine uanga utolerate na feeling like kuna vitu unaona tu, unaona hii ni ujinga, like hata msee akitalk na wewe ana feel kuna maturity fulani inside you. So at 40, maybe hii at 30 unapatana sasa na sasa, si unajua uko serious, sasa unataka someone udate for 3 years, umbalance, muone kama you can build a home with her. Sasa hapo ndo unapatana na msee, unachoka, unaondoke. So hapo inakuwa kutest waters wenye unasema, so who is who, una get? Una date, ukiona yuko serious, because at your 30, remember pia kuna peer pressure ya masubaru boys, ya mama cakes boys. Kwa beshte yako fulani ameshika ndaye at 35, unashinda yeye na kwani mimi nadu, kwani mimi udu.
Kwani baby?
Unaona?
Yeah.
Napa like kuna at your 30 si pressure ya kwenda klabu, ya kupiga luku, ni pressure ya yeah, una get like kuna ukishika do na feel kuinvest, uko na hiyo pressure ya Cecilia kuna shamba, okay, oh, ako na ka wines mahali, so ategemei tu job tu peke yake.
Ya ku make it.
So una get, so kuna ako ka pressure sasa, si ka ufala fulani, ni ka level maturity tu fulani.
Yeah.
So at 40 ndo na watu wengi udundia 38 kwa sahii juu ya uchumi, wase wameanza kuwa smart sana, wase they don't marry that earlier because wase pia wanaogopa watoto wao waende shule zingine za kishebedu. Mtu anataka mtoto wake aletwe na school bus kwa mlango. Unajua siku hizi hata mahasla siku hizi wana anataka ka shule tu fulani, hata atalipa hata kama ni 30 ama hapo, mtu analetwa na school bus, Unaget? Ama mtu anaweza enda unapikia, aletwe home, amelipanga msi wapikia kumpikia mtoi and stuff. Like kuna life you want for your family. Unataka weekends unaweza kuwa na donenda out, napeleka mtoi ataenda yaruke mabouncing castle, ma triple.
Trampoline.
Yeah, like unacheki ndo umshikie ka ice cream hivyo, like there's something you want, umpeleke Uhuru Park, endeshe hizo to board, like see a lot, but it means a lot to them. So mi nimeona wasee at 40 wakiwa hivyo, na watu mi nimeona wakiwa 20s wamezaa, wamesettle.
Yeah, maGen Z, let me tell you, maGen Z sahii wako na watoi wewe.
Hizo ndio ndoa, na hizo ndio ndoa zinavunjika. Unajua kwa nini? Kwanza kusema kwa kina ndoa si kubaya, uli rush ulienda kwa kina ndoa, amefungua mlango kama let me run, nisikie, niingie huku ndani nisikie kuna wanasemaje huku ndani. Sasa venye ulipata kuna sema, like me, I'm talking, I'm not married, but I'm talking kwa vitu nimeona, unajua, from people, unaget?
Oh yeah.
Like nimeona wasee wengi wakiachana.
Yeah, we see these things.
Na ukiangalia mse wali move in sasa ma 23.
Yeah.
Unajua dem sasa mimi naweza move in na uki 24, mimi nikiwa 30 kitu, na tutakaa for long because kuna mmoja kwa mature. But huwezi niambia uko 24, niko 27, alafu tumedanganyana vizuri sana, tunaishi na mostly wase you do marry because manzi yako ko pregnant.
Yeah.
Sijui kama umeshikingi hizo maishu nyingi bedhe za maGen Z ni alipata ball.
But again, I respect that. Kuoa mtu because they are pregnant, because the rate at which dads wanahepa watoto wao pia iko high.
No,
Sasa tafadhali urespect huyu mwenye anataka take responsibility.
that's why unafika 30, that's why unafika 30 wakina ndoa ni kumoto, watu walishatokanga. Mtoto alitoka, huyo dem hata akifika 30 anakwambia, "Ah, mimi nilichoka tu." Unajua kwa nini? Aku enjoy like go out, kufanya vitu zake, unaget?
Is that really true?
Yeah, it is.
Ni nini nawazuia ku enjoy life?
Uko na mtoi, uko na mtoi. Awe, ulipata mtoi kama yuko poa. Sijui kama una get. So all you're doing, you are doing for the kid to survive. So you don't have your time. So kuna, let's say niko 30, manzi yangu ako 24, nimempe ball, mimi niko mbali na yeye. Let's say kama niko na kichwa nzuri, I'm mature enough, nimejiplan, unajua atakuwa anasema kwa kina ndoa si kunoma, hata wengine akisema ni kunoma, cause mimi niko above, nimejipanga, so najua venye na maneuver, venye napanga vitu, una get? But sasa we ni mdogo, mseme kupe ball ni mdogo, so kila mtu uchali yako anataka kusurvive, wewe pia mnataka msurvive. Sijui kama una get.
Lakini I'm conflicted with what you're saying.
That's when unapata watu wengi wameoana, but bibi yako na mtoto wana spend more time kwa mamako ama kwa babako. Sijui kama umeget hiyo kitu. But at that ni tunasema ni ngumu upate msee amechukua kapelekea mamake mtoto kama si ushago na ako job Nairobi. Unajua kuna that difference. Umepelekea mama, your parents, wife na mtoi, cause uko nai ama job ilikumuvisha. Wase wengi wanakuanga na hizo, anakwambia ni aje, mimi yenyewe nitakupeleka ukae na mom for this period of time, nitakuwa na support ndio niweze kusurvive hii side, alafu mta kama hivyo.
Mtani join, yeah.
Sijui kana make sense. Like kuna age tu mkipata mmemove in ni uongo. Zingine zi work but not most work.
Okay.
Sijui kama umeshaipatana na situation kama hiyo.
Is it from, okay, how do you conclude this? Is this from people around you? Ama is it
Ni vitu zimekuwa, angalia hata kwa net, sasa kuna mastori wanatokea huku nje. Sasa nakwambia, ah, mimi hata nilipata
So don't you think behavior ya mtu ama character ya mtu, maybe age is just ni kidogo sana to determine their character? Let me tell you, there are 40-year-old boys and there are 20-year-old men.
Yeah, true.
So growing old is mandatory, but growing up is optional. There are guys who take responsibility even at 25 years, yenye a 40-year-old guy cannot take.
Cannot, yeah, true.
So we shouldn't just base this thing on age factor alone.
But how many of them? Ngoja, but how many of them? Tunasemanga hivyo, but how many? How many?
That's yet to be determined.
Percentage. Sasa ndio unaona we are judging 'cause how many wenye wako hapo nje.
Siku hizi people are stepping up. People are stepping up nowadays.
Hii generation
Because of course people pia are aware.
yetu.
Let me tell you, people right now are more aware also. Yeah?
Yeah, wako.
Yeah, the awareness because of uko na information.
Wako aware and ignorant. Acha nikwambie tu kweli.
Yeah, right.
Wana okay, oh sawa. So kole mi unasikia tumesema kole miudu. Watu tunasema kole miudu. Sasa anakwambia kole miudu. Ah, yes, ako na ball tu. Una get?
Sasa sijui ina depend na level ya mtu ya maturity. Si lazima ikuwe age, si lazima age.
Ndio nakwambia, ndio nakwambia. Ndio nakwambia kuna age. Hiyo yenyewe nayo kuna truth certain unacheki venye una feel at your 20s and at your 30s. Umeget? But sasa kuna mtu at her or his 20s alikuwa kwa situation yenye uko ukiwa 30. Unaget? Alikuwa so serious sasa na anataka kusettle akafanyiwa mambo. Sasa ikifika tia 30s, sasa wewe unaanza sasa una meet that sasa boy ama a girl ako 40 ama 30.
30s tena.
Unajua kwa nini? Cause kuna vitu aliskip hapa akakuwa serious sana na life, sasa ni kama amerudi sasa zero sasa ameanza kufanya zile ujinga zenye hafai kufanya sasa, mpaka unaona huyu sasa ni mtoto, sijui kama una get, haezi settle.
Oh my God. Tena ndiye anafanya sahi. Yeah.
Unapata huyo msee sasa, unacheki venye unasema yeye ni hit and run. Ukimuuliza anasema, "Ah, acha ni enjoy life." But then, so unasemanga acha ni enjoy life hapo ma 35 kupanda, wallahi kaa chini with them to poor, uta understand why wengine.
Maybe in their 20s they were so in a hurry to like settle down and start a family and get their things going.
Na sasa kuna mwenye at his 20s alikuwa so much in hustle, si kwa family.
Yeah.
So at his 30s hata kimari wako outgoing, wewe ukiwaona unashinda kule wasetulingi, like unasema, "Hey, yaki natamani sana kukuwa kaa wase." Sijui kama una get, like yani una admire the marriage yenye uko nayo, the relationship. Unajua kwa nini? Huyo boy alisuffer sana 20s akisaka, sasa yeye amesettle, sasa ni kuenjoy. Sasa wewe ukiuliza unasema, "Eh, huyu ako na dona." Unaona venye pesa ni mzuri, pesa ni mzuri.
Pesa ni mzuri.
Lakini sasa kuna point nafika like unaitumia vizuri juu uitumie vizuri ukiwa hivyo, na unaona sasa ako very happy because kuna stages at least. Mimi nasema kuna hizo stages lazima upite. That's why mtoto asiposema ma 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 ba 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 ba, kuongea kwake itasumbua nasumbua na so unacheki, so ukiskip hiyo kutoka kumchezeshea, naona siku hizi hata wanaekewa hizo zinaitwa nini, Cocomelon.
Itakuwa, yeah.
Tun, tururu, na zile za kusema one forward everywhere wanaimba. Siku hizi hata si lazima udeal na mtu, unaweka tu channel ya YouTube, unaacha wanafanya vitu zao, unasikia mtu anajua kuimba one one, na utasikia anaanza kutalk tu hata bila kunini. So me, that's my point, na feel hivyo.
So the easy, I mean, easy stages ni constant. That's what you're saying.
Like kuna lazima upasa hapo ndio uunderstand, ndio unaona sasa wewe venye unajua at your 20s, sasa jaribu kuambia mtu ako 20 sasa venye wewe unajua, akwambia wewe time yako ilipass. Sijui kama una get.
I get what you're saying. Yeah. And that's why sometimes me I sit with myself and tell myself, I wish I knew what I know now then. Right? But just telling yourself, and sahi niko na information mingi, niko na hii knowledge, yeah, emotional intelligence, maturity. Unakumbuka the things that you did back in the day, you were like, you're feeling embarrassment again, all over again. Like some things that you did when you're very immature. And okay, unakumbuka unajua kuna memories hazipoteangi. Then hata hauko unafikiria hivyo venye unafikiria right now. Yeah. And that's why I'm saying at my 30s right now, dating with intentionality, yeah, compared to in your 20s.
20s, yeah.
And kwa nini nasema ni ngumu? Because character development ni constant. It doesn't matter if you are 30 or you are 20.
30, yeah.
And then also intimacy. We were talking about also intimacy because apparently nowadays you can't just date someone without intimacy being involved. But again, it depends with how you define intimacy. Because Intimacy is not just one blanket thing saying this is how to be intimate with someone. Intimacy can involve various aspects, right?
Okay, like kuna sasa tunajua ile ingine.
Yeah, okay.
Tunajua ile ya msichana panda kitanda.
Panda kitanda nakuja.
Kuna gari ingine.
Okay.
Kijana panda kitanda. Kuna gari ingine.
All right. So, I would say getting intimate ni aside from, of course, sex, it is getting to know someone deeply. That's intimacy.
Oh, for real?
Yeah. Yani, apart from these superficial things, what's your favorite color? What's your favorite food?
Pia hiyo ni intimacy.
Hiyo si intimacy. Nasema hiyo ni superficial.
Oh.
Eh? That's superficial.
Ungeanza kunishtua.
No, that's superficial. So intimacy is knowing someone deeper than the superficial things. What makes them like behave the way they behave. Mtu ako open na wewe anakwambia, this is what I like, and I know it is not, what's the word? Hiyo word imenipotelea. Yani mtu ana open up to you in a way that they don't do. There are some things these people don't talk about with their friends, but they're talking about with you.
With you.
That's intimacy. Yani wamekukeep this close. And they're discussing very private things even to them. So something that they cannot even tell their pastor, but they're telling you. You're connecting at a deeper level. That's intimacy. If you ask me, that sex is not even intimacy. No? You know, people, sex is just physical for some people. Atakwambia that was not me being intimate. That was just me having sex with you. Intimacy is personal. Especially for men. Nimesema sitaongea on behalf of men, but nimejipata. Yeah, for men, that's why utapata a guy can just get involved with a girl na hata asahau. But it doesn't happen with women. But with men, it happens a lot.
So wanga msahau.
Hey, hapana.
Na kuna wale ya hit and run hata yuko huko.
Ni ngumu.
Hata kama ili happen tu ulimeet msee kwa club tu nika happen.
For women. Hey, hapana.
Ukienda kwake tu.
Women are emotional being. Atajifanya tu hajali. Ukipata mtu kama huyo ni mtu tu ana pretend. Ana pretend.
Kuna zile ulienda club solo, mkapatana hapo.
Si atakuwa
Amekubali tukatia, amekubali hata akaenda na wewe ama mkachukua BNB and stuff. Na ni hivyo muongei tena.
Hamtaongea tena lakini atafikiria about it. There's a difference between talking about it ama uweze kufuatilia mtu, by the way, nini nini, we should know each other. No, no, no. And then there's like, hey, like una feel some type of guilt. Na si lazima ukuwe umemfulia. There's that feeling of guilt, yeah, hey, what did I do? What did I do? Because you feel like you did something maybe you should have not, you should have done with someone else and not this random person.
Yeah.
For women. But for a guy, yeah, anaweza move on like it never happened.
Happen.
So it's that intimacy.
But kuna maboys wengine pia huko attached.
Yeah, sikatai, but it is easier. Like the way people,
Anakumbuka hata ukimuuliza anakwambia, hey, kuna dem tu fulani.
good for him, but good for him. But it is like, what I'm saying, it's easier for men to not be intimate yet. Yani the intimacy aspect is not there, but the sex is there. But for women, the sex and intimacy correlated like this. Those are the and I say again, it is very much profound when you are in your 30s. In fact, it's embarrassing, and sorry to say this, but I will just say it. It's embarrassing if you're 33 years old and you are a woman and you're having casual sex. To me, it is embarrassing.
Why?
You shouldn't. Hizo ndizo vitu unasema ungefanya in your 20s.
But
Stage. Huyu sasa ni mtu mwenye ameruka stage sasa.
anaweza kuwa hajaruka lakini sasa ana mtu bana, atakufa.
Unafaa kukuwa na emotional intelligence.
Hizi chakula tunakula, unajua tunakula majunk sana.
No, no one has ever died. No, no, no. No one has ever died from not having sex.
Mwili pia. But people are struggling without it.
How are they struggling? It's just in their heads.
No, it's not in their head.
No, it is in their heads. I'm telling you, it's in their heads.
How?
Hmm? Hii kitu ni mental, let me tell you, it's mental.
Siko part of us.
It's mental. Whatever you feed your head and whatever you believe in, it's what becomes. You're suffering without sex because you believe you are suffering without sex. You're just suffering because umejiwekea kwa akili that enyewe siwezi kaa bila, siwezi kaa bila, siwezi kaa bila.
For real. Siwezi kaa.
Eh? Kwani what happens to people who are in a coma for like 3 years na
Hiyo ni coma, you're not functioning. We, sasa una function, uko very active.
Hakuna, these things are in your head.
Umesimama pale archive, beshte yako amekwambia mgoje hapo archive ni sha. Umeingia mall uko confused, yo, unasema yo, kumbe Kenya kuna magaldem hivi.
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
Hakuna kitu kama hiyo. It's just in your head. For both men and women.
No,
Hata si women pekee.
unajua ukikuwa hivyo like your health iko top, like you're very healthy because manzi unafikiria. Eh?
Anyway, me, I'm just saying these things are in your head. You can, in fact, you can survive without sex. You can, as a woman.
Yeah, I know you can. And not even as a woman.
Even as a man.
Kila mtu anaweza, but pia ina depend pia nasikianga na hormones.
Lakini kuwekelea hormones. Hormones have nothing to do. Hizi vitu zinaanza kwa akili.
Hatuwekelei hormones. Si ni kama tu hormones za madem pia ziko different. Sasa pia ni kuwekelea hormones. Na unaona tu matokeo. You can see the results. Eh?
Matokeo iko.
Unaona?
I mean, me, I maintain that it is all in our heads. Even the hormones ziko kwa akili.
No, ziko kwa mwili. Akili na receive.
See, it's what the inaanzaga hivi, inaanza hivi, inasonga tu. Si haikuji hivi.
Akili na receive. Sasa ndo sasa
So like this. Unasema inakuja hivi, not like this.
yeah, hivi ikitoka hapa ikuja chini ni different.
Eh.
Hiyo sasa ni ile sasa akili hiyo sasa naambia kichwa kingine na kulead ndio nasi ikienda hivi chini sasa kichwa kingine.
No, ilianza huku.
Sasa si hiyo kichwa kingine na kulead sasa kila kitu inaenda hivi.
Soma hii kitu scientifically. Inaanza na first of all visual, what you see. Maybe you're watching something, you saw like a girl looking so beautiful, yeah, akona bam bam and looking so curvy. Imeanza na visual. Visual inaenda wapi?
Yeah, so hiyo ndo mimi nilikuwa nasema hizi vitu ziko all over.
Right?
Aha.
And then ikitoka hapo sasa
Inaenda chini.
unaona? But you have the power to block from visual.
Sometimes you don't have. Unajua kwa nini?
You have the power.
Eh?
Eh.
Aya, kuna zile hata za asubuhi mtu huamka. Inaanzanga na chini kikuja juu.
See, it depends what you are dreaming of.
Sasa nakwambia ni hormones. Sasa
What you are dreaming of.
unaweza kuwa hata wewe hata uli dream kutolewa mbio tu, wewe tu. Hata usingizi hujalala, unakuwa tu mbio mbio. Ukimbizi wa kona zote. Unaona? Alafu tu unaamka tu venye unajisikia hivi. Aya, unapata aje ala mzee Abdalla tena rada ni gani? Mbona tunasumbua? Mzee.
Oh my God. But ndo nasema pia it's one thing from the Abdallah to rise up and for you to just obey Mzee Abdallah. Si lazima you obey. Lazima uobey.
Haujaobey lakini sasa umempata yeye sasa.
Si ndo nasema ukimpata, you don't try, like yes, ame rise to the occasion, but lazima you fulfill. You know, it's not everything that you don't need to fulfill every craving. Una cravia KFC, you must eat it. Una cravia No, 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 not every.
Kama niko na pesa nayo. Kama niko na msuko,
That's when nakwambia hii kitu inataka like some level of maturity.
Hapo si maturity, hapo ni craving. Cravings kama ya KFC iko sawa.
No, hata hapo kwa KFC, let me tell you. Si lazima each craving you must fulfill, even with all the money in the world. Yes, naweza, si ndio hiyo ya kukula hiyo, si lazima, si lazima.
But sasa kama ya kukula, ya kukula, ya kukula bora sijashiba. Bora kuna kitu inaweza ingia.
Ah, si lazima, si lazima.
Nakaa hivi nasikia
Some sacrifices need, kuna discipline fulani.
Like unajua hujasota, unasikia tu kujispoil.
But discipline tu fulani you need to have.
Sasa that's why I told you.
Discipline doesn't matter.
That's why I told you maybe on my 20s ilikuwa bana hata sioni hata KFC. Bana niko 30 bana, niko na job, niko na ganji. Situmii vibaya. But nimesikia haki mama yangu.
Leo nimemiss KFC.
Ah, nimepita hivyo juu nikasikia nikasema ai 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 ai.
Unaingia.
We hapo Junction Mall hapa kwanza ni hapa tu. Hey, Junction leta hapa Kenchic leta vya KFC leta kitu unajua.
Si semi ni mbaya ku fulfill your craving. I mean, these things are there for us to use. Nini ni ya nani tena? Si ng'ombe.
Hata msiri aliuliza hii bridge ni ya nini, ya ng'ombe?
Itaingia ni ya mtu tu. Hii bridge ya ng'ombe. Yeah, but ninasema it's not all the time.
Eh, yenyewe unakuanga more serious, unakuanga more serious.
What I'm saying is not all the time.
Time, yeah.
Like uko na craving because leo utakuwa na craving ya KFC, kesho usikie nimemiss Gordon's Pink. You want to buy it.
Nayo nayo.
Siku ingine usikie oh, okay, Burger King. I mean, utashinda tu na fulfill cravings all the time. Yeah? And aside from food and alcohol, now ndio huyo. Hey, Mzee Abdallah ame raise to the occasion, I must fulfill this nini. Haya, ndio hiyo.
Ashughulikiwe.
All the time, like you're a slave. You're like a slave to your own.
You're not a slave.
You can be a slave to your own desires and your own cravings.
Like you're
You can be a slave. You're just fulfilling. Ukishinda hivyo, then you are losing control of yourself.
Why?
Hmm?
Why?
Because like wewe tu,
If I'm not doing something bad, how am I losing control?
it is not wrong. I'm not saying it is wrong, but ukiangalia vizuri pia it's wrong.
Why?
Huh?
Why?
See, health wise, KFC is not healthy.
Unajua kuna
Is it healthy?
aya.
Let's not get into that conversation. That's why nasema it is not wrong, yet it is wrong at the same time. Ukiingia deeper, ukiangalia hata hizi ma research huku wanasema it has this, it has this. That's a conversation for another day. What I'm saying is you cannot all the time you're just fulfilling your own fantasies all the time. Sometimes temptation inaweza imekushinda, but not all the time. You will become a slave to your own fantasies and your own desire. And that's why unapata watu huku nje, there is moral decay all over the place because they cannot control themselves. Let's just get that one very straight. At least, okay, next time ukiona KFC
So aha, maliza.
Next time ukiona KFC utamani, try tu upite, uipite tu ufike nyumbani, ukule chakula yako yenye umepika nyumbani.
Ah, KFC ndani. Ai.
You will have saved money, you will have saved, at least utapata more nutrients.
Kuna time aya, najua unaweza kuwa umesave nini, but imagine sometimes time. Save time. Nimechoka, nimebeat. Siache tu KFC watu wangu hao.
Ndio nasema si kila time. Ndio nimesema si kila time.
Si kila time.
Yeah, si kila time.
Lakini KFC kani niko na do kila time. Kila time. We.
KFC kama uko na pesa kila finger licking good.
Finger licking.
But then me personally yenyewe wacha nikwambie my weakness.
We.
My weakness ni burger za Jajemelo. There's this chain of fast food inaitwa Jajemelo.
Sasa unaona cravings zetu ni different.
Let me tell you, I'm staying close to kitambo nilikuwa na discipline ya kukula fast food because sikuwa na yani sikuwa karibu, haikuwa karibu. Sasa before hata nifikie kaseme kuna Chicken Inn around, but ni mbali.
Umestruggle mbaya.
Alafu plus ukiangalia ati hata delivery yenyewe ni expensive because za I know, I can survive without this.
Without it.
But since Jajemelo wafungue karibu na mimi, it's just a walking distance. It's like 5 minutes away. The temptation is too much.
Umekuwa customer, karibia karibia customer, unajipata uko hapo kwa mlango.
Alafu they have offers Wednesdays, two burger at a price of one. Yani Wednesday nafikanga najiko yeah, mimi hujicontrol style ingine hadi hata natoa akili yangu huko.
Wallahi. Lakini tu but unakumbuka, lakini unatoa akili.
Eh, niko zile za unakumbuka tu, lakini unatoa akili zile za ah, ah. Yeah. So it applies to other aspects of your life.
So umesema
If you give yourself the power to not be controlled by your own desires, that way
nikisikia oh, mtu akisikia tu anasikia tu na bora uko 30s ufai kuwa na hiyo tabia.
Control your behavior, age, act your age, act your age.
Lakini si age, ai, hata watu wako 50 pia wanasikia fiti.
Na nasema have some self respect, you know?
Nikuulize, mbona wamaza wako 50 ndo wanataka maboi? Wako past hata 30, wako above hiyo 30.
Well,
Kumaanisha si najua hii kitu iko part of us.
See, because wacha nikwambie, if you're a person of integrity, Whatever you do in private, ikijulikana out there, if you find yourself covering your face in shame, then you know what you are doing is wrong. Kama you know what you're doing is right, alafu ijulikane, you will stand up, stand tall and defend your actions. But if you know what you're doing is shameful, you cannot do it in front of people, then you have your answer. You have your answer. Sahii hata tuseme kuna kamera CCTV fulani iko somewhere ina monitor everyone. Kama sahii tuambiwe in the last like one week we're going to show the world everything that you did in private. If you will cover your face in shame, then you have your answer. But if you ukiwa too confident, ah, show them, I don't have anything to lose, then ni hivyo tu. Yes, hawa mama wanaweza taka maboi wadogo, but that's why they do those things in private. Tuseme kwa massage parlors, a happy ending and all those things.
Oh, kwa massage kuna hizo?
Haujui?
Sijaenda massage. Sipendi kupapaswa papaswa. Ko karibu siende far. Sawa. Siende far.
Yeah, so yeah, many things are happening out here.
Ngoja, kwa massage nini ina happen? Naogopa massage. Siogopi massage ati jua sijui nimesikia nini. Like sipendi kushikwa, nikishikwa nasikia tu.
Try.
Labda nishikwe na mtu wangu, unajua.
Try uende uone.
Ngoja, kuna nini? Maybe kuna kitu najua sijui na pia kuna mwingine ajui. Ndio maana hii ni street school.
See, massage parlor.
Happy ending ni gani? Wanakuwa wameweka kwa menu?
Not okay, kwa hiyo nini?
Like ni part like imeandikwa tu happy ending.
Kwa hiyo whatever it is in it catalog, wacha tuite catalog. Of course hawaandiki hapo happy ending, but privately they tend to ask if you want happy ending.
So what happened? Hapo ndo si understand.
Unataka sasa kuunderstand nini wewe now?
Happy ending azinaji?
My God. Happy ending, what the heck?
Like ukimaliza massage unaoga. Ama nini na happen?
Happy ending si ni happy ending. Like you, God, my God. Unataka niseme out loud?
Sema hii.
Aha. Si happy ending ni sex at the end of it. Ni nini?
Oh, wana offer
Yeah. But at an extra fee.
kwa massage ndani.
Yeah.
Ni mbaya. So
So that's what's happening with women. I think I'd say 40 plus. 30s, arguably. But 40s nini, that's what happens in massage parlors huku nje.
wanaendea maboi. Na kwa maboi, kwa mabuda pia.
Sasa pia the same applies also to men. And it's work. Imagine hiyo ni job ya msee na and they are making a killing off of it.
We
Ah.
ni mbaya.
They are making a killing off of it.
Ni mbaya. So watu wanaenda massage wasitudanganye.
Not everyone. Don't misquote me. I'm just saying so it happens. It's the reality out here.
Kama it's the reality then it's happening.
It happens. Sasa wewe ukiwa na heshima zako, of course uta turn down so nicely. Useme, "No, I'm satisfied up at this point, thank you," and then you go your way. But
Lakini dem ana kurequest.
okay, mimi I don't know. Well, let me kwanza, wacha kwanza nipeane disclaimer hapa. Eh? Wacha nipeane disclaimer. Mimi, it's the stories that I hear. It's the stories that I hear that they offer. They offer. If you accept, well and good. If you don't, And I'm not saying all of them. Ui, aki nisimisquotiwe na watu wanawork kwa massage parlors. Aki, please. But maybe I was not everyone is offering. Wasiseme ninaharibia massage parlors jina. But it's something that's happening. We might talk about it, we might not talk about it, but it does not erase the fact that it's happening.
About it, but it's happening.
Sasa, let's not go, let's not steer away from our main conversation. Maybe hiyo tutaongelea
Tuliko tu hapo, tuliko kwa 30s.
Hey.
Sasa tukasema hao wenye wako above 30 pia wana need kuwa satisfied na wanaenda hapo.
They have needs.
So tuko tu sawa.
Everyone has needs. But mimi my main point is, sikatai, number one, sikatai that you have needs as a woman above 30. Si ati women above that 30 do not deserve love. They do not deserve intimacy. They don't deserve sex. Everyone does. Yeah? But what I'm saying is, number two, be careful not to be a slave to your cravings, your desires.
Cravings, yeah.
You want to fulfill everything and everything. Just be careful not to be a slave to it.
To it.
So in your 30s, me as a person, I don't want to talk on behalf of all women above 30, but from experience, imefika mahali tu, you just want something very genuine. If you're kama una move around as a 30-year-old woman kuendelea, then you need to sit back and think harder. Yeah. And kila mtu na maisha yake at the end of the day. What's right to me is not necessarily right to another person, or wrong, or vice versa. Yeah, no judgment, but watu wajiheshimu.
Watu wanajiheshimu. Kusikia fiti si ati ujiheshimu.
Nasema watu wajiheshimu.
But kusikia fiti si ati hatujiheshimu.
Wacha tu tuachie hapo. Wacha tuachie hapo. Yeah.
Okay, so advice gani unaweza advise someone, maybe something tu yenye unaweza ambia msee ako 30?
I think nishasema throughout this episode. Hakuna kitu.
Hakuna kitu na feel umemiss.
Mambo ni mengi, but what I'm saying is let's just be intentional. Everything you're doing, think of the consequences, bad or good. Consequences zitakuwa, everyone ata face the consequences of their action. Maybe now, maybe later, but it will catch up in one way or another. So whatever you're doing, ask yourself important questions. If at all I want to, like we talked about craving. Ama seme like venye tu umesema, eh? You want to feel pity. Unataka kufeel pity. Wewe hutaki kujua anything, like you don't want to hear anything. Well, mimi nataka kufeel pity.
Ah, mimi sijasema sitaki kuhear anything.
Ngoja. Unajua sasa, like maybe the body is wanting. You're not thinking beyond now. You're not thinking beyond now. You're just thinking now, what you're feeling, what your body is feeling.
It's feeling right now.
Yeah, but then it happens. In fact, many decisions that people make, they make
Wrong decision.
Based off of what they are feeling.
Feeling at the moment.
Yeah. So if you can just think beyond that moment, then many, many decisions zingekuwa hatunge make mistakes in life. If you just feel beyond that particular moment, hiyo, yeah, the craving ya KFC, like right now, if you feel beyond, yeah, I can survive this.
Lakini KFC ni different na ya usherati.
Aya. Sasa what I'm saying is beyond when you're 20s, hata hii si people in the 30s peke yake, 20s, 30s, 40s, bora you're an adult of sound mind and body, just think beyond the moment. And the outcome might be different. What do you think?
Okay. We tuambie, wewe unafeel aje? Umetusikiza, we what do you think? Hebu tuambie.
Yeah, watuambie kwa comment section.
Mimi naweza sema yangu, but najua kuna mtu anasema, watu wanajaribu kusema nini hawa?
Labda kuna mtu anawatch ako like, wajui feel, wajui cravings ni kusema nini hapa.
Yeah. Hawajui.
Unajua kuna mtu anasikiza anasema, huyu demu huyu ashika hivi kwanza akasikia kwa ovulation alafu ana huyu aje.
Ajui, but think beyond your ovulation. Just say hivyo tu. Mi nasema tu kwa uzuri, no judgment. I'm not judging anyone. Kwa uzuri, think beyond your ovulation.
Anashanga, huyu dem kweli aje ovulate? Kweli si mdemu huyu. Ajui mtu afikiriangi tu unaweza chukua hadi soja.
Yeah, by the way, wacha nikwambie.
Ajui mtu afikirie anaweza pigia Devi hivi, Devi atokee tokee.
Alafu after isha unafukuza Devi.
Ona Devi ashaumaliza akisikia atapigiwa.
And that's why unapata ukishapigiwa umalize shughuli unafukuzwa.
Hata na kazi yako umeisha yeye, hata afikiria hata kukuhusu tena.
Because craving imeisha. Alafu unabaki again, you were like, why did they even do this?
Alafu unaanza kuona nikaa you have a problem. Ama nilifanya nini?
I know, right?
Si kole kole sikumpe fiti.
I know.
Like questions unaji question man, si
Kumbe ni craving ya mtu imeisha.
imeisha, alikuwa anakuta.
Na hana haja na wewe tena.
So unaanza kushangaa nini? Alafu naye pia akakaa chini akashindwa, kule nilidu, kule si tulidu, kule si udu. Hiyo tu ilikuwa ufala, anakutoka.
Kuna. Yeah.
Unaona? Pia ana feel afai kuongelesha. So kila mtu hapa ako tu na kitu ana think. Una think hivi, una think huku perform fiti, yeye ana think the decision, that decision was a bad decision.
Yeah. Yeah, hata I think, yeah, alisha.
I hope I should didn't do that. I shouldn't have it.
Yeah, I shouldn't have. I shouldn't have.
Yeah.
Many people like inafikanga hiyo point ya I shouldn't have.
Shouldn't have. Yeah.
I shouldn't. Yani ni nini ilinisukuma kufanya whatever I did? I shouldn't. Na consequences, let me tell you, the consequences are bad.
Yeah.
Unaweza pata out of that ka craving, you get pregnant.
Yeah.
And it's a decision that you can almost not reverse. You can almost not reverse, like getting pregnant. But what if you get sick?
Yeah.
Can you reverse that?
No.
Just because of 20 minutes of pleasure. Now you are subjecting yourself to a lifetime of drugs, stigmatization. Yeah.
Tafakari ya babu wewe, tafakari hayo. Sawa. So for me, I think I don't have much to say. Mi niliwaambia hii ni shule, umeingia shule hii leo kwa hii class leo, umelearn nini? So wewe toka na hiyo, enda chini ujifikirie kama wewe ni mtu wa kishebedu na ukifanya hizo vitu, kuna positive side yenye sisi tuna feel tumekuwa positive, kuna wewe unafikiria wananishow wakwende. So ni wewe utaamua which side unataka kuchoose kwenda nayo. So what's up kufollow aje? Kuna mtu anaweza sema
Oh yeah. All right.
na uambie pale mneti bado unasumbua, uambie hizi search talks unazihave pia.
Yeah, I'm so big on mindset, guys. So big on mindset. Yeah. And I'm not always talking from a point of like ati now mimi ndo najua kila kitu.
Yeah.
No, no, no. It's just I'm talking from what is happening, and every opinion is welcomed because at the end of the day, kila mtu na opinion yake. I can be wrong sometimes. So my social media, Instagram is Building with Cecilia. Hakuna any underscores, hakuna any nini, it's just Building with Cecilia on Instagram.
Cecilia.
On TikTok, wacha tutoe TikTok kidogo and Facebook.
Usitoe huko.
Yeah, niko TikTok but with a personal account, not Building with Cecilia.
Oh.
It's just my personal account that I do not normally share my content there. Ni personal.
But TikTok imagine ndo unaweza sumbua sana.
TikTok ni Cecilia. Where's my phone?
You should TikTok sahi ndo kusema.
Achieng Cecilia. Yeah, I can go back to TikTok kidogo tu.
Try tu ufungue account.
Niko nayo ya personal, ile yenye nilifunguanga ya building iko ui.
But sasa ya building
Achieng Su. Achieng Su.
Achieng so yenyewe uitumiange hadi uijui.
Yeah, that's TikTok, and then of course Facebook, Cecilia Achieng.
Yeah, that is my mtandao. But mostly if you just follow me on Instagram, guys, nitawapenda forever.
Wallahi. Alafu umesikia amesemaje? Ako karibu hata kwa kibanda kwa hii soko. So
Hey, again, mimi nataka mtu wa kunitoa soko na niki
nawakumbusha jo anafaa kutoka soko jo, asikue kibanda. So yo changamka jo.
Unapologetically.
Huyu si yangi, hayuko 20s ati nini nini anasumbua.
No.
Unasikia amesema venye ananipiga challenge hapa, anataka kurelax, anataka kutulia.
Mm-mm. Mi sitasumbua. Aha, sitasumbua.
Ana mambo. Baby girl ana mambo, anataka princess treatment tu pole pole.
Yeah. Correct.
Lakini siko pia unateseka ama
Oh, no. No.
utaki mtu anateseka
Sitaki kukujoin kwa kuteseka.
kwa kuteseka.
Wacha niteseke peke yangu, alafu nikikujoin sasa ni princess.
Princess, nice. So make sure manze, remember to follow us everywhere, VMK Nation, VMAK Nation everywhere. The channel down here, make sure you subscribe for more of this. Alafu pia kumbuka manze, this season ya August, from now manze until the end of August, we have an offer for music recording at VMAK Nation and video production.
Yeah.
Yeah, wewe unalianga sijui video na kulemea kushoot. Yeah, sisi tuko expensive, tumekupena 10K manze, tumeamua tu kuloa. Au ndio unashinda ukilia, siwezi fika 15K, tumekupena 5K manze. Like tumeloa for you. If you're schooling and uko holiday, you want to record a song manze, you never know, kuna swali make it manze wakiwa still students wakakuwa wabige, kina Masterpiece, kina Mr. Seed walikuwa wanasoma, Boss Emoji walikuwa shule, nani mwingine alikuwa shule, tulikuwa na the likes of Caesar ule wa Bamba na alikuwa shule. Like tukianza kutoka wase walikuwa wengi wakiwa shule, so you never know, unajua you never know unaweza record sahi ngoma na iende, unanipata? So make sure you book. Na I think umekuwa mkiona zikiplay hapo, offers zimekuwa zikiplay during the nini, the podcast ikiendelea. So do that thing, do that thing and follow me everywhere, KSAN Kenya everywhere. Si unajua tu Wagwan Devi.